Mfuko wa pensheni wa LAPF unakuarifu kuwa mkutano wa 7 wa wadau wa LAPF utafanyika kuanzia tarehe 23 na 24 Oktoba 2014. Ni katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Arusha International Conference Center AICC Arusha. Kauli mbiu ya mkutano huo ni maadhimisho ya miaka 70 ya ukuaji na huduma bora LAPF. Mkutano huo utawashirikisha wadau mbalimbali katika sekta za hifadhi ya jamii kutoka ndani na nje ya Tanzania. Mada mbalimbali zitawakilishwa ikiwa ni pamoja na taarifa ya utendaji wa mfuko kwa kipindi chote tangu ulipoanzishwa. Thibitisha kushiriki kupitia tovuti ya mfuko www.lapfz.org au wasiliana kwa simu nambari 0783 655 655. Tangazo hili limetolewa na mkurugenzi mkuu mfuko wa pensheni wa LAPF.
Tamko Fahali na LAPF.
Ndugu waandishi wa habari, hapa mbele kama tulivyo, labda ningeanza kutoa utambulisho. Katikati kabisa ni Mr. Eliud Sanga, mkurugenzi mkuu wa mfuko wa pensheni wa LAPF. Upande wangu wa kulia yuko Mr. Abubakar Ndwata, yeye ni meneja upande wa takwimu, tathmini na hadhari kwa mfuko, tunaita Statistics Actuarial and Risk Manager. Kiswahili chake kinakuwa kina ugumu kidogo, lakini upande wa kushoto kwa mkurugenzi mkuu yuko Rajabu Kinande, yeye ni meneja wa LAPF kanda ya kaskazini. Kwa hiyo ni mwenzenu, nafikiri wengi mtakuwa mnamfahamu. Mara baada ya utambulisho huo, ningeomba kumkaribisha mkurugenzi mkuu aweze kutueleza hasa kwa nini tuko Arusha, lakini pia kuna matukio gani yaliyotuleta hapa na kuna kitu gani special sana katika mwaka huu, katika mkutano wetu wa 7 wa LAPF. Karibu sana mkurugenzi mkuu.
Jamani, asante. Mawili tu makubwa kuanzia kesho ni mawili tu. Moja ni mkutano wa wadau ambao ni wa kila mwaka. Sasa hivi mwanzoni ilikuwa mifuko kama hiari hivyo, unaweza ukaorganize mkutano wa wadau au usiorganize, lakini sasa hivi kwa mujibu wa kanuni za mamlaka tunawajibika mifuko yote kuandaa mikutano na wadau wetu kila mwaka. Madhumuni ya mkutano huu ni kukutana na wadau tuweze kupata maoni yao, mawazo yao, michango mbalimbali, namna nzuri ya kuboresha huduma na namna mfuko wetu unaweza kuwahudumia vizuri zaidi. Kwa hiyo mnakutana na wadau, mnatathmini nini kimefanyika mwaka uliopita, wapi mboreshe, wapi mmefanya vizuri zaidi na kadhalika. Kwa hiyo ni mkutano wa kawaida wa kila mwaka, nia ikiwa ni kukutana na wadau wetu na kuona namna nzuri ya kuweza kuendesha mfuko wetu. La pili, sasa ina coincide kwamba mkutano huu ambao ni wa mwaka, sasa kwa mwaka huu kunaongezeka jambo lingine kwamba tunaadhimisha miaka 70 tangu mfuko ulipoanza. Mfuko ulianza mwaka 1944. Kwa tunaona mpaka inafika mwaka 2014 ni miaka 70. Kwa hiyo tulikuwa na matukio kadhaa kuashiria kuadhimisha miaka 70 ya huduma za mfuko wa LAPF kwa wadau na wanachama wake. Kwa madhumuni ya kikao cha siku mbili kuanzia kesho na kesho kutwa ni haya. Sasa ndani yake kutakuwa na mada mbalimbali ambazo zitawasilishwa, hesabu ya mfuko, uwekezaji, operations na kadhalika, ili kupata kutoa taarifa kwa wadau wetu namna mfuko wao unavyokwenda. Waandishi, ni hayo ndio madhumuni ya mkutano wetu. Labda nikaribishe maswali.
Nilitaka tu wakati sasa tukiazimisha miaka hii 70 ya tangu kuanzishwa kwa mfuko, pengine tu mfuko una kwa mpaka sasa unajivunia mtaji wa kiasi gani na una jumla wanachama wangapi?
Asante. Jumla ya wanachama wetu sasa ni 127,000, almost 130,000 members, na mtaji asset base ya mfuko wetu sasa ni bilioni 679, roughly kama bilioni 700. Ndio rasilimali za mfuko kwa sasa. Kwa hivyo ni achievement kubwa, umekuwa ukikua kwa wastani wa asilimia 21 kwa mwaka, kukua mwaka ni kuzuri.
Mimi naitwa Seif Mangwako, mwandishi wa gazeti la Jambo Leo. Nilikuwa nataka kujua mkutano huu unashirikisha washiriki wangapi, maana sio 127,000 wote wataweza kushiriki, lakini pia utafunguliwa na nani na kufungwa na nani?
Okay, labda nianze ile la pili la nani anafunga. Tunamtegemea Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa, TAMISEMI, Mheshimiwa Mama Ghasia ndio atatufungulia mkutano wetu. Tunategemea atakayetufungia mkutano kesho kutwa ni Mheshimiwa Waziri wa Kazi na Ajira, Mheshimiwa Mama Kabaka.
Ndio watakaofunga na kufungua mkutano. Wangapi wakina nani wanahudhuria? Ni swali zuri. Kuna makundi kadhaa. Kwanza ni wanachama wenyewe wachangiaji. Lile la 127,000 wale ni wanachama. Kwa mkutano wetu tunategemea uhudhuriwe na watu kama 700. Sasa ndani yake kutakuwa na wanachama, wachangiaji wa mfuko wanawakilisha wenzao, kutakuwa na waajiri. Nafikiri mnajua katika mfumo wetu anachangia mwanachama, kina mwajiri pia anamchangia mwanachama wake. Kutakuwa na vyama vya wafanyakazi, kutakuwa na serikali, katibu wakuu, naibu katibu wakuu. Mnajua kimuundo wa mifuko yote ya hifadhi ya jamii, garanta wa mifuko yote ni serikali. Kwa serikali itakuwepo. Kutakuwa na mamlaka ya usimamizi wa sekta ya hifadhi ya jamii nchini, SSRA, watakuwepo na mmoja hapa atakayetoa mada. Lakini pia wao lengo ni kuhakikisha kama mifuko ina comply na kuwapa confidence wanachama, hali ya afya ya mfuko. Kutakuwa pia na waajiri watarajiwa. Na pia tunajua kuna maeneo ambayo tunayaangalia, tunajua hawa wanakokwenda tunaweza tukapata wanachama wapya baadaye. Kwa hiyo tumewalika waajiri mbalimbali ambao tunajua ni potentials kwa wanachama wetu kuwepo huko. Kwa hiyo ule mkusanyiko wa watu 700 na kitu unatokana na makundi hayo. Lakini nimesahau kamati za bunge. Kuna kamati za bunge ambazo mfuko katika shughuli zake unapita kwazo. Kwa mfano sisi kama kiutawala tuko TAMISEMI, kamati ya bunge ya inayosimamia local government ya Mheshimiwa Kigwangalla, kwa mwenyekiti na makamu wake tumemwalika. Kuna kamati ya bunge ya mahesabu ya serikali, mashirika ya umma, mahesabu yetu huyu anapita huko, kwa hiyo tumewalika pia. Lakini kuna kamati ya bunge ya maendeleo ya jamii ambayo sheria mbalimbali zinazohusu mifuko lazima kama kuna marekebisho yote pamoja kabla haijafika bungeni inapita kwenye kamati hiyo. Kuna na wao tumewalika pia na tumeshukuru kwamba wameconfirm watakuwepo.
Mimi naitwa Gwandu, naandikia Raia Tanzania. Mimi na maswali kadhaa. La kwanza, sasa hivi kwa sheria ya mifuko hii ya hifadhi ya jamii, kila mtu anaruhusiwa kujiunga mfuko wote. Sasa hebu tuambie ni kwa nini mlichague kuwa LAPF na sio mifuko mingine? Lakini la pili, tunajua hii mifuko sasa hivi hali yake ya kifedha sio nzuri, kwa sababu serikali imekopa hela nyingi sana kwenye hii mifuko. Je, LAPF inaidai serikali kiasi gani? Alafu la tatu, katika huu mkutano wa kesho sasa mtafanya hasa kitu gani hasa kitafanyika? Je, ni mada zipi ambazo zitawasilishwa kwa watakaoshiriki na vitu hasa ambavyo mtafanya katika mkutano wa utakaoanza kesho?
Sasa swali, kwa nini ujiunge na LAPF? Mimi nafikiri huduma zetu, ubora wake, tuko karibu na wanachama, tunajaribu kurespond na mahitaji ya wanachama. Hebu angalia hata mafao tunaanzisha hapa karibuni, tumeanzisha fao la elimu. Unajua baada ya kuangalia wanachama wetu wengi sisi ni vijana, tumechukua hapa karibuni walimu wengi, karibu walimu 18,000 wamejiunga na mfuko wetu karibuni. Kwa hiyo ukiangalia ile age profile ile, wengi ni vijana. Kwa hiyo na changamoto nyingi vijana walionayo kwa kweli ni kusoma, kutaka kujielimisha, sio kwa vijana pekee yake, lakini Watanzania wengi ari ya kusoma sasa ni kubwa sana. Kwa hiyo unakuta ni mfuko ambao unajaribu kwenda na mahitaji halisi ya wanachama. Lakini pia in terms of huduma, unajua sisi si Kiswahili moto, kauli mbiu lipa jana. Sisi tunataka kuhakikisha mwanachama wetu akitoka kazini, mwajiri anapompa si barua yake kuanzia leo, ndugu Sanga na kushukuru na stafu, anampa terminal benefit ile, basi na sisi ile cheki yetu iwe ameipata siku mbili tatu kabla. Ile kauli mbiu yetu lipa jana. Kwa mimi ningeomba kama mliopo hapa mjajiunga na mfuko wowote, mfuko wako sahihi bwana, nashukuru umefurahi. Sasa si kwa nini uchague mfuko mwingine kwa hayo niliyosema, nafikiri.
Wachangiaji wa hiari wanaweza wakajiunga.
Alafu niunganishe lile la uchangiaji wa hiari, unasema kuna watu wa sekta sio rasmi kiasi gani. Unajua Tanzania sekta hii rasmi, sekta rasmi unajua ni ndogo sana ukiangalia kwa ujumla wake ajira. Mifuko yote karibu mitano, wanachama wote ukiwajumlisha nafikiri ndio wanakaribia sio milioni. Katikati wa Tanzania nguvu kasi nguvu kwao ziliopo Tanzania. Kwa hiyo watu wengi wako kwenye sekta isiyo rasmi. Ndiko ambako na sisi tunakwenda. Tumeandikisha vijana wengi sana wa bodaboda pale Dar es Salaam, nimechukua chache hapa Arusha pia. Jumla exact wangapi nitaipata, lakini tuna wanachama wengi pia wa sekta isiyo rasmi.
Sasa hivi wanaruhusiwa. Kiasi gani achangia anaamua mwenyewe, kwa sababu watu wa sekta sio rasmi walio wengi hana kipato ambacho ni fixed kwa mwezi, kwamba kama ilivyo sisi tulioajiriwa kwamba kila mwezi unajua mshahara wako, lakini wabangaizaji wale, wachakalikaji wale, mwezi huu anaweza kupata 20,000, mwezi mwingine akawa na bahati akapata zaidi. Kwa kiasi gani achangia ataamua mwenyewe. Kwa hiyo karibuni sana, tunakaribisha sana wanachama ambao watu kutoka sekta isiyo rasmi pia wanaweza kujiunga na mfuko wetu. Hali ya afya ya mfuko kwamba ni mbaya, si kweli, si kweli hata kidogo, si kweli hata kidogo. Mifuko yote kwa mujibu wa sheria lazima ifanyiwe tathmini, inaitwa actuarial valuation. Na tuna bahati sisi ndani ya mfuko, mkiweza ongea na Bwana Abubakar Ndwata baadaye, katika watu walio qualify actuarial scientist nchi mmojawapo ni Bwana Ndwata. Lakini mifuko yetu ni lazima ifanyiwe tathmini kila baada ya miaka mitatu. Wanaangalia afya ya mfuko ikoje kila baada ya miaka mitatu. Hali ya afya ya mfuko ya LAPF ni imara kupita kiasi. Unajua kuna wakati anafanya projections kwenye kompyuta kuona ile sustainability, anaangalia cash inflow na cash outflow. Unajua mpaka kompyuta inaisha mwisho, yani ile hawezi kuondoa kuproject ni miaka mingapi. Sasa kuna tafsiri ile ambayo imejitokeza kuhusu madeni mbalimbali ambayo mifuko inafanya biashara na serikali, tunafanya financing ya miradi mbalimbali. Ni shughuli za kawaida kabisa za mfuko wote duniani. Unawekeza, unaweza ukalipa kwa wakati, unaweza usilipe kwa wakati. Na msisahau kwamba mmoja ya partner mkubwa kibiashara, single partner mkubwa kibiashara, serikali is one of it. Kwa hiyo yes, inaweza kachelewa kulipa, lakini tunaamini itakuja kulipa. Nimesema mara ya kwanza kwamba kwenye mkutano wapo pia kama guarantor. Serikali ndio guarantor. Kwa in case anything happens kwa mfuko, anayekuja kuirescue hii mfuko ni serikali kuu. Kwa sisi we are confident. Nijibu swali lako, kiasi gani tunaidai serikali kwa sasa? Tumezitoa takwimu ni bilioni 98. Bilioni 98 hazitupi shida kabisa ukilinganisha na asset base yetu ya bilioni 700. Sasa you can see 98. Makusanyo yetu kwa mwaka sasa hivi yana michango peke yake ya wanachama ni bilioni 157, close to bilioni 160. You can see how healthy we are. Alafu upande wa uwekezaji tunakusanya karibu bilioni 50, 52 kwa mwaka. Kwa hiyo ukiweka hizo namba zote pamoja ulinganisha na madai na benefit tunayolipa iko kwenye region ya bilioni 35, 40, ukilinganisha na makusanyo yetu kwa mwaka, hakuna tishio ya afya ya mfuko at all. Na ndio maana actuarial scientist aliyefanya tathmini ya mfuko mwaka ambao ameuliza mwezi Juni mwaka 2014 amesema mfuko huu una afya mpaka anashangaa. Unajua ile unaweza kuwa una afya nzuri mpaka daktari anasema hii afya umeitoa wapi? Yaani you look so healthy. Na wanachama wanakuwa kwa asilimia 21. Actually iliyopita walitutaka, sasa mnisikize vizuri, wanachama wakue kwa asilimia 7. Sisi tunakuwa kwa asilimia 21. Actually akasema you guys are too healthy, yani na tumemuita, na bahati nzuri ni anatoka nje, kwa hamna manipulation pale. Mmoja mtu atawakilisha waraka kwenye mkutano wetu kuanzia kesho ni hiyo actually aje aone afya mfuko, na sisi tumwambia asije mkurugenzi mkuu akasema au bwana Ndwata, aje aseme mwenyewe, awaambie wanachama.
Mimi najua namfungulia mjukuu wangu kutoka shule, kumbe ni wewe.
Hapana, ni mimi bwana.
Wewe ni nani? Wataka nini?
Nilikuwa nataka nipate kazi.
Ah, wewe sio bwana Masumbuko wewe?
Mzee Majuto,
Karibu karibu kaka.
hebu nipe siri ya mafanikio yako.
Nilishtuka mapema sana. Nikajiunga na mfuko wa pension. Tena sio mfuko wa wasiwasi, ule wenye baba lao LAPF.
Hebu kwanza nipe faida zake.
Kuna pensheni ya uzee na ulemavu, kuna pensheni ya warithi, kuna mikopo ya elimu na ujasiriamali, kuna mafao ya uzazi na mingineyo kede kede. Tena kupa kazi mimi. Vyombo ndio hivyo hapo, vioshe vitakate. Mimi niko ndani na wife.
Jiunge